Kuabudiwa. Tunakuinua maana peke yako unastahili kuinuliwa. Asante kwa ajili ya siku ya leo iliyo njema sana ambayo Mungu umetukusanya watoto wako kama vile kuku akusanyavyo vifaranga wake kwa ajili ya usalama wao. Nami kama mtumwa na mtumishi wako Kristo, ninaomba kibali kitokacho kwenye madhabahu ya kimbingu. Nitumie kama chombo tu. Niko tayari kutumikia makusudi yako. Nyamazisha kimya maneno yangu, lakini lile ambalo umekusudia watoto wako wakajifunze jioni ya leo, Kristo, ruhusu kinywa changu kikaseme sifa zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Kamata sadaka yako ya leo. Nataka nikufundishe kuzifahamu kanuni za kufanikiwa kimungu. Zifahamu kanuni za kufanya ufanikiwe kimungu. Maisha na viwango, kwamba tunaongelea kwa habari ya mafanikio, lakini nataka nikufundishe kanuni ambazo zitakufanya ufanikiwe juu ya maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Kwa nini nimesema kimungu? Sio kila unayeona amefanikiwa kwa namna iwayo yoyote, iwe ni kitumishi, iwe ni kiuchumi, iwe ni kivyovyote vile, ukafikiri kwamba amefanikiwa kimungu. Hapana. Labda tu kwa sababu kuna miungu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ninayemzungumzia ni yule Mungu ambaye ukimwandika ndio utagundua yuko tofauti na Mungu mwingine. Kwamba Mungu ninayemsema ni yule anayeanza kwa kuandikwa na M kubwa. Bwana asifiwe. Kuna watu wamefanikiwa kimungu, lakini kwa Mungu anayeanza kuandikwa na M ndogo. Unaposema Mungu huwezi ukatofautisha, maana wote ni Mungu, lakini tofauti yao iko kwenye maandishi na application zao. Bwana asifiwe. Kwa nataka nikufundishe kanuni chache jioni ya leo, kadri Mungu atakavyotusaidia na kutuwezesha, ambazo zitakufanya ufahamu namna gani ufanikiwe kimungu, kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninakushukuru kwa neema hii umenipa kusimama ili niseme na kanisa lako. Hepi ninyamaze kimya, lakini wewe Kristo ukaseme ndani yangu. Nitumie kama chombo, nami niko tayari kutumika kwa ajili ya sifa zako. Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 4. Zifahamu kanuni za kukufanya ufanikiwe kimungu. Bwana apewe sifa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 4, Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushindwa ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, yani hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusoma. Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, yani hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia ninakufundisha kanuni za kukufanya ufanikiwe kimungu, na kichwa chetu cha somo kinasema maisha na viwango. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza kabisa ambalo nimelisoma kutokana na mstari huu wa waraka wa Yohana, kitu cha kwanza kabisa ni imani. Bwana asifiwe. Kwamba tunafanikiwa kwa sababu ya imani. Kimsingi maisha ya ushindi ya kimwili yanatokana na maisha ya ushindi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila palipo na ushindi wa kimwili, au kila paliko na mafanikio kwenye ulimwengu wa damu na nyama, uwe na uhakika mafanikio hayo yamesababishwa na nguvu iliyotumika katika ulimwengu wa roho, ikihusisha kitu kinachoitwa imani. Kwa nini tunamwabudu Mungu tusiyemuona kwa macho? Kristo apewe sifa. Biblia inasema sehemu nyingine kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa tunamwabudu Mungu asiyeonekana kwa imani, tukiamini kwamba leo ninaomba Mungu anitendee hiki kwa imani ile ile, sijakikamata kwa mikono ya damu na nyama, lakini ninajenga imani kwamba kesho lazima nitakipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaishi kwa imani. Mafanikio yoyote unayoyaona kwa mtu katika ulimwengu wa damu na nyama, uwe na uhakika chanzo cha mafanikio hayo kiroho na kimwili kimeanzia rohoni. Iwe ni kwa Mungu wa M kubwa ama iwe ni kwa Mungu wa M ndogo. Kinachounganisha nguvu ya mtu kushinda kwenye jambo fulani ni imani, kwa sababu hakuna aliyewahi kumgusa Mungu kwa mikono ya damu na nyama, isipokuwa tunamgusa Mungu kwa imani. Kwa kitu cha msingi kabisa na kuwekea msingi kabla sijaenda mbali, imani ndiyo mtaji. Kristo asifiwe. Imani ndiyo mtaji wa kila kitu, haijalishi ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni kitu gani, chochote unachotamani kitoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Jambo la kwanza kabisa, tengeneza msingi imara juu ya imani yako, kwa sababu unachotaka kitokee hakiko kwenye ulimwengu wa damu na nyama, hakijawahi kuonekana na wala hakitaka kionekane kimwili, isipokuwa tunakiamini, baadaye tunakidhihirisha kwa yale matokeo ambayo yanakuja halisi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu kile cha Waefeso, si tuko kwenye semina, mimi nasomaga mistari mingi kidogo. Sasa wale wavivu wa Biblia leo, Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ile ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ile ya 6 na ule mstari wa 10, Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye, tena nafikiri ameweka koma. Bwana asifiwe. Hatimaye, amen. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kristo asifiwe. Kumbuka nimekwambia msingi mkuu ni imani. Paulo alikuwa anaongea na kanisa la Efeso. Si kwamba wale watu hawakuwa na imani, si kwamba wale watu hawakuwa mahodari, hapana. Imani walikuwa nayo na uhodari walikuwa nao. Lakini Paulo anajaribu kuwakumbusha kama vile tunavyokumbushana leo kwamba hatimaye kama tunatamani kuwa na maisha ya viwango vya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na maisha ya viwango vya tofauti ili kwamba wa mataifa wakitutazama wajifunze kitu kwetu. Kakaangu ameongea hapa akasema kwamba unamkuta mlokole ndo anayejua kuvaa kiatu huku kimesagika na huku kimesagika kimeenda upande. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ninakufundisha kiroho na kimwili, kwa hiyo vitatembea vyote sambamba, kwamba huwezi fanikiwa kimwili kama hujafanikiwa kiroho kwanza. Paulo anawaambia Waefeso kwamba mnataka kufanikiwa, cha kwanza muwe hodari katika Bwana. Hii kitu ni kubwa mno. Ukienda nayo kwa haraka haraka unaweza usielewe sawa sawa.
Na huu mstari watu wameukariri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo anajaribu kutengeneza kitu ambacho kitamfanya mtu afikiri sana kwamba hatimaye mzidi, kwamba mpo lakini anatamani muongeze kiwango. Kuna maisha fulani ulikuwa nayo ya kiwango fulani. Kwa nini Mungu ameleta kongamano hili? Anatamani uende kiwango kingine. Na ndio Paulo anachokisema, hatimaye mzidi kuwa hodari. Sikiliza nikwambie, wewe leo umefurahia, tunafundisha, tunafanya hivi, lakini kuna watu hawajalala eti ili kuhakikisha kongamano hili linafanikiwa. Bwana asifiwe. Kuna watu wametumia fedha zao. Hakuna gharama, mimi naelewa kuandaa kongamano ina gharama kiasi gani. Huu ukumbi hapa hatujakaa bure. Aliyejenga ni mfanyabiashara. Kwa hatuwezi kuja kwa mfanyabiashara tumwambie tu tupe ukumbi tunataka kufanya kongamano, asema Bwana wa majeshi. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapa ukumbi kwa sababu mmenipa fedha. Kaka anasema tumetoa hivi vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Tukikupa gharama ya hivi vyombo unaweza ukaziba masikio. Wale wanaoshughulika na vyombo wanaelewa. Kwa kuna watu wametumia nguvu ya kiroho na nguvu ya kimwili ili tu mtu mmoja ambaye Mungu amemkusudia kwenye kongamano hili apande viwango vingine kiroho na kimwili. Hutabaki kama ulivyokuja asubuhi. Ulikuja na kiwango kingine. Aishivyo Mungu wa Israeli anakwenda kukupandisha, kukupa kiwango kingine kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Lakini huanga ninasema hivi, kila jambo lina vigezo na masharti. Usinidanganye eti kwa sababu mtumishi amesema kwamba nitakwenda viwango vingine. Unaishi kwenye ujinga wa kiroho halafu unataka upande viwango vingine. Hakuna vya hivyo. Na ndio maana kuna watu mmekaa makanisani miaka mingi na mnajiita mmeokoka, lakini tukiwaangalia kiroho na kimwili mko pale. Kati ya kitu kigumu kwa walokole wengi leo ni watu kukaa kwenye maombi yanayomgusa Mungu. Ni watu kumtafuta Mungu kwa viwango vya tofauti. Kristo asifiwe. Ndio maana kanisani kwako ungeambiwa jambo lolote kufanya utafanya, lakini sio kile ambacho kinatokana na neno la Mungu. Usitarajie kwenda viwango vingine kama sio mtii kwenye neno. Kama neno linasema iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu, uwe na uhakika unataka viwango vipya, kaa kwenye utakatifu, no discussion. Jambo kubwa kabisa la kwanza nimekwambia ni imani. Kuwa hodari katika Bwana lazima ukubali kuwa mtii wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kumuona Mungu bila kuwa mtii kwenye neno. Hata kama tungekutabiria mara 1000, kwani wewe hujaona watu wanatabiriwa mambo makubwa na bado wanabakia kuwa dormant pale pale waliko? Na hii kitu imetuharibu sana watu wengi. Tunapenda sana kutabiriwa kuliko neno. Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Na unajua hajasema kwamba mtumishi Happy uzidi kuwa hodari, mtumishi Kanunu uzidi kuwa hodari, mtumishi fulani uwe hodari, mzidi wote. Yaani kila mmoja kwa sehemu yake. Hakuna mtu anaweza akatembea na sehemu ya mtu. Kila mtu anatembea na sehemu, yani kiwango wanasemaga hivi, kila mbuzi anakula kutokana na urefu wa. Yaani unataka viwango vipya kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili, ni kutokana na urefu wa kamba yako ndio itakayokuruhusu kwenda viwango vingine. Kristo apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kanuni ya kwanza, kule nilikuwa natengeneza foundation. Unajua sasa siku ni moja, afu na mambo ni mengi, lakini Roho Mtakatifu anisaidie. Bwana asifiwe. Kwamba kwa Nini tufanikiwe kimungu? Kwa sababu sisi ni vyombo vya ibada. Mwambie jirani yako, mimi ni chombo cha ibada. Mguse, mwambie mimi ni chombo cha ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Kwa nini tufanikiwe kimungu? Kwa sababu sisi ni vyombo vya ibada. Kwa kufanikiwa ni haki yetu. Kuishi maisha ya viwango vya kimungu ni haki ya kila anayeamini kwamba Mungu yupo. Kristo apewe sifa. Zaburi ya 150 na ule mstari wa 6. Sisi ni vyombo vya ibada. Mungu ametuumba ili tumwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Zaburi 150 mstari wa 6, Biblia inasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kasoro yule aliyelala mochwari saizi. Mwenye pumzi ni yule anayepumua, haijalishi ni mlevi, haijalishi ni mchawi, haijalishi ni kahaba, haijalishi ni nani, maana hata humu ndani inawezekana na wachawi mpo. Kwa nafikiri wanaogopaga. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Ayubu? Walipokusanyika wana wa Ayubu kwenye ibada, shetani naye akaenda akaketi katikati. Sasa unafikiri idadi hii ya watu hapa tunakosaje wachawi? Bwana Yesu asifiwe. Atakosekanaje kwa mfano? Wakati na wenyewe wanawakilisha ufalme wao. Yaani wakati sisi tunapambana kuwakilisha ufalme wa Mungu, wale wa upande wa shetani nao wanapambana kuleta ufalme wao. Bwana asifiwe. Na Yesu ana pumzi. Biblia inasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Vile ulivyoumbwa, umeumbwa kwa ajili ya sifa za Mungu. Angalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitambaacho chenye kutambaa na kile kinachoruka na kile hivyo. Bwana asifiwe. Kwa nini nimesema huu mstari? Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, alimuumba mara mbili, sio mara moja. Kwenye mstari niliosoma wa sura ile ya kwanza, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Uwe na uhakika sura ya Mungu inafananaje kwa mwanadamu. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 4, nafikiri mstari kama si wa 24 ni wa 26. Biblia inasema hivi: Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo wewe ni chombo cha sifa kwa sababu umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, na Mungu ni roho. Anayemwabudu Mungu anatakiwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia kwenye uumbaji wa roho, Mungu anasema kwa sura yetu na kwa mfano wetu, halafu akatawale. Mwambie jirani yako akatawale. Wakati huo hakuna mwili, mwili haujatengenezwa bado. Wasomaji wa Biblia na wanaofuatilia maandiko wananielewa ninachokisema. Kwenye hichi kipande Mungu alikuwa hajatengeneza mwili bado, alikuwa anatengeneza roho. Ndiyo maana akasema kwa mfano wetu, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo mfano wa Mungu kwenye maisha ya mtu ni ulimwengu wa kiroho, sio ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Lakini kule rohoni ndiko mahali pekee ambako Mungu alimpa mwanadamu mamlaka ya kutawala na kumiliki, kwamba sisi ni watawala, sisi ni wamiliki, tumepewa hiyo mamlaka. Kwa hiyo swala la kufanikiwa juu ya maisha yetu kiroho na kimwili ni haki yetu, kwa sababu Kwa mfano na kwa sura ya Mungu ili tumwabudu yeye. Huwezi mwabudu Mungu sawasawa kama hujafanikiwa kwenye maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Wewe fikiria unapita kwenye magonjwa Januari mpaka Disemba. Saa ngapi utauona uzuri wa Mungu? Saa ngapi utasema Yesu ni mzuri? Saa ngapi utasema Mungu anakupenda wakati magonjwa kwako hayaishi? Bwana asifiwe. Mungu anataka wewe umwabudu yeye vizuri, umwinulie sifa yeye vizuri. Kwa anatamani ufanikiwe kiroho, anatamani ufanikiwe kimwili, na ndio maana akakuumba kwa sura yake, akakuumba kwa mfano wake. Alipokuumba kwa sura yake na kwa mfano wake, ndio akakupa na mamlaka ya kutawala na kutiisha vyote vinavyoonekana, mpaka mapepo, mpaka majini, mpaka magonjwa, mpaka vibwengo na vyote. Maana vinavyoonekana na visivyoonekana ni nini? Si mapepo haya. Lakini kwa nini leo mapepo yanatutawala, yanaamuru tuishi yanavyotaka yenyewe? Yaani wale wenye mamlaka leo ndio wanaotawaliwa. Kwa nini tufanikiwe? Kwa sababu sisi ni vyombo vya sifa. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi, Kristo apewe sifa. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 8, sura ya 5 samahani. Sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema, nianzie mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Wewe ni chombo cha ibada kwa Bwana. Mistari hii ambayo nimeisoma ni wakati mtumishi wa Mungu Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Kwa sababu Mungu ni roho, aliamua kujifunua kwa namna ya tofauti. Kule nyuma aliachilia zile nyaraka 7 kwenye makanisa 7. Lakini hapa Mungu alikuwa anajaribu kumuonyesha Yohana kwa habari ya nyakati za mwisho. Bwana asifiwe. Ukianzia huku nyuma, alikuwa anaeleza kwa habari ya mambo aliyoyaona kwenye madhabahu kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu alimhamisha mwilini akampeleka rohoni, akamwonyesha makerubi na maserafi namna ambavyo wamezunguka kiti cha enzi. Mistari ambayo nimeisoma anasema nao waimba wimbo mpya. Kina nani hawa ambao Yohana aliwaona kwenye kiti cha enzi akiwa kisiwa cha Patmo? Mungu alipomchukua akampeleka kwenye ulimwengu wa kiroho, akamwonyesha jinsi mbingu ilivyo na namna inavyofanana na imezungukwa na kina nani na wenyewe wanafanya nini. Kati ya wale aliowaona ni wale ambao walikuwa wanaimba wimbo mpya. Biblia inasema wakisema hivi, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa. Bwana asifiwe. Haya ni maono ambayo Yohana aliyaona. Wale watu wanainama na kusujudu kwenye kiti cha Baba kwamba unastahili wewe, wewe unastahili, kwamba wanamwabudu mzee wa siku, wewe ndiye unayestahili, wewe Yesu uliyekubali kuchinjwa unastahili. Nimekwambia sisi ni vyombo vya sifa. Bwana asifiwe. Alichokiona Yohana ni wale wakiinama na kusujudu na kumwambia unastahili. Wakamwambia kwa nini unastahili? Kwa sababu ulichinjwa kwa ajili. Bwana Yesu asifiwe. Damu yako ilitumika sadaka ya kumnunulia Mungu watu wa kila taifa, watu wa kila kabila na watu wa kila jamaa. Kristo apewe sifa. Maono aliyaona Yohana. Leo Yohana hayupo, tuko hapa Ibanza tunajifunza. Kristo asifiwe. Kwamba mimi na wewe Yesu alipokubali kwenda msalabani, akachinjwa kwa aibu. Kristo asifiwe. Akabebeshwa msalaba, kisha damu yake ikadondoka mara moja, na akaichukua damu yake akaipeleka kwenye kiti cha rehema cha Baba ili ifanyike daraja la kutuunganisha sisi wanadamu tuliotengwa na Mungu, tukaachwa mbali na Mungu. Yesu akaturudisha mikononi mwa Mungu kupitia damu yake. Na ndio anasema Yesu, wewe ndio unayestahili. Ulikubali kuchinjwa, ukamnunua binadamu kwa damu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri kwa nini watu wengi leo hatuwezi kumwabudu Mungu sawa sawa? Uko hapa hata wewe unaniangalia na unajua kabisa kila unapotamani kutembea kimungu unakwama. Ukitembea hatua 5 ni nyingi sana, unapigwa mtama chini, unakula mweleka, unarudi nyuma tena, unaanza kujipanga upya kwa safari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna damu zilizotangulia kumwagika kwa ajili yako kabla hujasema Yesu Kristo ni Bwana. Kwa zile damu ndio zinazosema kwako. Kwani ziliungana kwenye maagano kwa ajili yako na zikasema kwenye ulimwengu wa kiroho kwamba huyu ibada yake ilikuwa ni kwenye makaburi, leo anataka eti awe chombo cha sifa cha Bwana, amwabudu Mungu wake sawasawa. Subiri tuone atakakofika. Saa unakaribia kuvuka namna hii, wanakupiga mtama pa. Kwa nini? Damu inadai iliyotangulia kumwagika kabla hujasema Yesu Kristo ni Bwana, na hakuna aliyekukomboa na hiyo damu ya agano iliyotangulia kumwagika kwa ajili ya maisha yako. Mimi kuna watu waga nawaambia, mimi sikatai wewe kuokoka, umeokoka na unafikiria kwamba unaenda mbinguni, lakini siri ya kwamba unakwenda mbinguni ama uendi mbinguni unayo wewe, unayo wewe. Watu wengi tumeokoka mdomoni. Huu ndio ukweli, tumeokoka mdomoni, lakini ukienda kwenye uhalisia, watu wengi wanaishi maisha ya dhambi na wako kwenye makanisa ya kilokole kabisa na wanampenda Yesu mdomoni vizuri sana. Nenda kwenye uhalisia, watu wengi ni watenda dhambi. Kwa nini? Yesu aliimwaga damu akatununua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi hatujakubali ile damu itununue katika roho na kweli. Tumebakia kununuliwa midomoni. Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu kwenye vinywa na midomo, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Nenda kwenye uhalisia wa maisha ya ushindi. Wewe utakuta mtu anaimba hapa, Bwana tunakushukuru kwa sababu umetuinua kwenye uchumi wetu, umetuinua. Amefeli hata akitafuta 2000 kwa siku hapati. Halafu anaisemea damu ya Yesu imeniinua, imenipandisha, niko juu. Anatembea. Nilisemaga ule ulokole wa wazee wa zamani, walikuwa wanavaa ndala moja ya kijani, moja nyekundu, halafu anasema njoo kwa Yesu, Yesu anakupenda, ana kila kitu. Hivi nani ampende Yesu wako wakati wewe mwenyewe umekwama kimaisha? Yaani damu ya Yesu haijakusaidia kuvuka. Halafu unawaambia watu wengine njoo kwa Yesu anakupenda, atakuvusha. Kakuvusha wapi wewe? Kwenye kwaya unayoimba unabinuka mpaka unatupa na mguu nyuma. Kristo apewe sifa. Maisha na viwango, badili kwanza ufahamu wako wa ndani kwamba huwezi kuwa na viwango vipya kama akili yako. Juzi kuna dogo alinifuata kwambia watu wamekwama ndani, japo wanajitia moyo, tumebadilika, tunampenda Yesu, wakati unajua kabisa umenasa kwenye ndoa, umenasa kwenye familia, umenasa kwenye uchumi, umenasa kwenye ibada, umenasa. Yaani kila mahali wewe ni shahidi. Unajua hapa kila mmoja ni shahidi wa roho yake. Bwana asifiwe. Usimtafutie ushahidi mwenzio, hakuhusu. Kristo asifiwe. Yule dogo amenifuata ofisini juzi, kaniambia, mama, mimi natamani sana kumtumikia Mungu ila sioni njia. Sasa wewe mwenyewe umeshasema huoni njia, mimi nikusaidie? Si akili yako imeshasema hakuna njia?
Unataka mimi nifanyeje? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tukaongea we kwa kirefu, wanazunguka, mama, mimi naomba nianze kutumika na wewe. Nikamwambia hiyo ndo point uliiacha. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakukaribisha njoo kwenye huduma, lakini subiri nipeleke kwa kamati. Na huduma yangu sijui kama utaiweza. Wengi wanakujaga kutembea na mimi, wote wanachomokaga wanarudi nyuma. Kwani mchaka mchaka watu hawauwezi. Watu wanapenda luxurious life. Yaani maisha mazuri bila gharama. Yesu alitununua kwa gharama. Kitendo cha kupanda msalabani bila nguo ili anunue kila kabila, anunue kila jamaa, anunue kila mtu, haikuwa kazi nyepesi. Lakini walokole wengi tunataka mambo mengi yaje kwa kutelea. Njoo tuombe. Tena watu wanakimbiaga sana ukiwaambia tutakuwa na maombi ya kufunga ya siku 7, kama yale ya makusudi yale, kwamba wiki hii tuna maombi ya kuikanyaga Shinyanga siku 7. Wenzenu tulishafanya. Bwana we, wanatorokaga mmoja baada ya mwingine. Hamna tena kulala siku 7 hapa na kesha tu eti watu wengine wamelala, na tulikuwa kama vile wajinga fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunakaa kambi fulani sehemu fulani mpaka saa 6. Si ndio saa 6 kaka? Ikifika saa 6 sasa tunatoka. Hao Shinyanga, Mungu tunaikanyaga ardhi ya Shinyanga, tunaomba uingilie kati, ukaikomboe Shinyanga, tunaomba usimame, uguse watu wa Shinyanga. Kila kona mkipita fisi, mkigeukia upande wa pili fisi, watu wamelala krrrr, na fisi wanapita kwenye nyumba zenu. Halafu unataka viwango. Ndugu, viwango vina gharama kimungu. Kama Yesu alikula gharama ya misumari ili akununue wewe uwe chombo cha sifa halisi, uwe na uhakika, lazima ukubali kuingia gharama. Na ndio maana watu wengi hawamalizi mapepo, kwa sababu tunapiga mapepo, pepo linakimbia kwa sababu ya nguvu ya watumishi walioomba. Ukitoka pale mlangoni umeshazima ule moto hapo, umeishia hapa mlangoni, na yenyewe yana akili, yanaenda yanakusubiria pale. Kwa hiyo yakifika pale yanaingia yanachungulia, kwa baridi, kwa moto, kwa baridi. Shu. Kesho mkija mkianza maombi kwa jina la Yesu, mkiliwasha, mkilitibua, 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 unashangaa tena. Jamani, mbona huyu jana tulimfungua? Ni ushamba wake, hataki gharama, anataka maisha mtelezo. Mtu mwingine aingie gharama, atengeneze nguvu, atengeneze mamlaka. Wewe uje uchote. Na mimi nilisema hivi, ndio maana kuna wakati nilisema hivi, wajinga ndio najua kabisa ibada inaenda live. Bwana asifiwe. Wajinga ndio, yaani mimi nitengeneze nguvu yangu kwa gharama zangu, afu nije nikupe wewe bure. Wanasemaga bure. Ndio maana ukiambiwa kuna chumvi ya milioni 1 unaenda kununua, maana unataka utoke kwenye vifungo vya kwenu kwa chumvi. Umesahau kabisa kwamba kuna damu ya Yesu ambayo inapatikana kwa gharama. Watu wana fedha lakini wamekwama. Wana fedha vizuri sana lakini wamekwama. Kwa nini? Wanatamani wangefanikiwa kwa sababu ya hiyo fedha. Na ndio maana nimekwambia maisha ya viwango yanaanzia rohoni. Yesu anaenda, Yohana anasema kwamba ukamnunulia Mungu makabila bila kujali, mataifa bila kujali, na jamaa. Pale mbele anasema nao wanamiliki na kutawala. Ngoja tusome, nafikiri ni mstari wa 10. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mstari ule wa 10 anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Mwambie jirani yako, wewe ni mmiliki, wewe ni mtawala, wewe ni mfalme, wewe ni kuhani. Bwana asifiwe. Biblia inasema nao wanamiliki juu ya nchi. Mimi binafsi huwaga napata shida nikiona watu tuliookoka Sema kwa vinywa vyetu Yesu ni Bwana, ambao tumepewa mamlaka ya kumiliki. Si unaelewa kwamba wewe ndio unatakiwa kumiliki Shinyanga? Bwana asifiwe. Lakini kila ukikutana na huyu mtu ambaye ameambiwa amiliki kila siku, yeye ni wa shida tu. Mama, nimekwama. Mama, nisaidie. Mtumishi, nimekwama. Nilisema kuna watu wana namba za simu, diary nzima imejaa za watumishi. Hii kitu imefanya kanisa liwe pumbavu sana. Imefanya kanisa liwe jinga kila siku. Hakuna watu kukua kiroho kwa sababu wanategemea kumegewa na kulishiwa kwa vijiko. Hakuna kujisimamia. Kila siku mtu anataka alishwe, chukua, chukua, chukua. Mtu ana namba zaidi ya 200 kwenye diary. Akipata shida A, anapiga kwa mtumishi yuko Arusha, mtumishi, nina matatizo, naomba uniombee. Akipata shida ya pili, alafu Biblia inasema nao wanamiliki juu ya nchi. Hao wamiliki hao kila siku ni kulialia, mtumishi, watoto wangu nimekwama. Akipata shida ya ndoa, mtumishi wa Mbeya huyo, niko hapa, ninaomba unisaidie kuomba kwa ajili ya watoto wangu. Kesho tena akapita mtumishi, anabadilisha namba za simu za watumishi. Ngoja nikupe kaka ushuhuda. Nikutana na dada mmoja, nimeenda kwenye huduma, Bwana asifiwe, na kufundisha kwa habari ya kumiliki juu ya nchi. Wewe ndio unayetakiwa kutawala na sio kutawaliwa. Leo walokole wengi hatuna maamuzi juu ya mambo yetu. Kuna watu mahali wanatuamulia, wakiamua kwamba wewe saa hizi umefikia hapo unatakiwa ukazini, utazini hata kama hutaki. Kwani nasema uongo? Na wewe unanisikiliza hapo? Ulikuwa hutaki kuzini, umezini mpaka na kuzaa umezaa nje ya ndoa. Bwana asifiwe. Yule dada anasemaje? Amejenga nyumba zake ziko mkoa mwingine. Mume wake amefariki. Nyumba nzuri, ziko sehemu nzuri, ni apartment, hazipati wapangaji. Akakutana na mtumishi. Akamwambia, mtumishi, naomba unisaidie kuomba kwa ajili ya nyumba zangu. Akamwambia, sasa siwezi kuombea hapa, lazima tuende site. Bwana asifiwe. Mama akasema basi ngoja nijipange kwa sababu ni mbali na kuna hitaji nauli. Mama akarudi, kumbuka ni mjane. Akajipambania, akatafuta hela akapata. Akamwambia mtumishi, nimepata nauli, naomba basi twende ule mkoa. Akamwambia sawa. Akarusha ile hela tena kwa akili, akasema nikamtumia na 100,000, nikamwambia hiyo hapo utawaachia familia. Nauli na 100,000 ya akiba akatuma. Siku ya kwanza akamwambia tutaenda kesho. Siku ya pili, mtumishi, umeanza safari? Kuna dharura imejitokeza, nitaanza kesho. Siku ya tatu, mtumishi, umeanza safari? Bado najiandaa, kuna hiki kimetokea. Wiki mwisho wote simu haipatikani na hela umetuma. Nimekwambia kila kitu kinajengwa kwenye msingi wa imani. Nilipofika akanisimulia, nikamwambia kwa umefanya mama, hizo nyumba mpaka leo zipo tu, hazina mpangaji na ni nzuri. Bwana asifiwe. Na ziko mjini. Yaani mama, ninahangaika hata kupata ada ya watoto nakosa. Wakati zile nyumba zingepangwa ningelipa ada ya watoto. Bwana asifiwe. Nikamwambia unamwamini Mungu yupo? Akaniambia yeye naamini. Uko tayari tuombe hapa hapa? Sio mtumishi twende. Nikamwambia usinielekeze, hapa hapa. Kwa nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya yasiyoonekana. Usitishwe na mazingira, inategemea unaamini nini. Kwa nini? Ninachokiamini mimi ni mtawala na mmiliki juu ya nchi. Mimi ni kuhani kama vile alivyokuwa kuhani Yesu, hata mimi ni kuhani, naweza nikayaamuru mambo na mambo yakakaa vile ninavyotaka yakae. Isitoshe mimi ni mfalme kulingana na maandiko kwamba Baba umesema alipotununua Yesu alitupa mamlaka ya kuwa wafalme, ya kuwa wamiliki, ya kuwa makuhani, kwamba Mungu, mimi ni kuhani, Maandiko uone kama Mungu hajakuvusha. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, acha tabia ya kuwa spoon feeder. Nimeongea Kisukuma kidogo, unamfahamu spoon feeder? Bwana Yesu asifiwe. Kisukuma kimewachanganya. Kila kitu unataka na kijiko. Kama vile mtoto mchanga, maziwa kijiko, hii kijiko, kila kitu unataka kulishwa. Utachoka. Bwana asifiwe. Tukaomba na yule dada. Na bahati mbaya tu kilichokuwa kimemfungia mzimu wa mume wake. Mimi nawaambiaga watu msipende pende watu waliokufa. Bwana asifiwe. Tumeshaachana, tukamfukia. Kila siku kielele cha kaburini, nimekuja kulisalimia kaburi. Kristo apewe sifa. Hizi ibada mbaya sana zinawagharimu watu, alafu watu hawajui. Nikwambie ukweli, wewe ni chombo cha sifa. Mungu anatamani umwabudu katika roho na kweli, lakini kielele cha kwenda kusalimia makaburi kimemfanya shetani atumie mlango wa kuharibu mambo yako mengi yasivuke, na umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Mzimu wa mume wake ukalipuka. Unataka nini? Sitaki afanikiwe. Kwa hiyo nyumba zile si nilijenga mimi, kwa hiyo sitaki watu wakae. Kristo asifiwe. Sitaki watu wakae, nilijenga mimi nikamwachia. Kwa hiyo nimezifunga. Hivi unajua kuna kitu kinaweza kikafungwa kwenye maisha yako kiroho na kikakukwamisha kimwili, halafu ukafikiri kwamba niko tu sawa sawa. Unatamani kuomba uombi, unatamani kusifu sawa sawa uwezi, unatamani kusoma neno uwezi, kumbe ngoma imefungiwa rohoni. Usicheze kitu kikipigwa pini kwenye ulimwengu wa kiroho. Uwe na uhakika kwenye ulimwengu wa damu na nyama hakivuki. Hakivuki. Kuna watu mko hapa, mabinti mnatamani kuolewa, mkilala usiku mnaota mnafanya tendo la ndoa. Usitarajie kuolewa. Usitarajie kuolewa. Wengine mpo kwenye ndoa, mkilala mnapambana na hizo roho. Kila siku ni magomvi, hamtakaa mtoke hapo kama Mungu hajaingilia kati. Sasa usiniambie unaishi haya maisha halafu utamsifu Mungu katika roho na kweli. Haiwezekani. Kama unapita kwenye stress halafu niambie utajifunza kumjua Mungu ili utembee kwenye mapenzi na makusudi ya Mungu, ujiandae kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Ndio pale nikasema watu wengi si kwamba watakwenda jehanamu ya moto kwa sababu hawakumjua Mungu. Hapana, viwango viliwakwamisha. Mahali ulikotakiwa uwe, shetani alikuwekea pini, hukufika. Unapokwama kufika kwenye kiwango cha kwako, uwe na uhakika kitakusababisha upunguze munkar ya kumtafuta Mungu. Kristo asifiwe. Nikapambana na ule mzimu. Yule dada alikuwa anavaa pete zote mbili, ya kwake na ya mume wake. Nikamwambia kwa uhalali gani? Si pete zangu, bado anayo. Nikavua zile pete. Alipofunguka naambia mtumishi, kwanza nasikia mwili umekuwa mwepesi. Mwepesi kabisa. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, hizi pete unazitaka? Sizitaki. Tukaziharibu zile pete za dhahabu vizuri kabisa. Tukazitupilia mbali huko. Kristo asifiwe. Nafikiri nilikaa hata mwezi hakuishi. Yule dada akanipigia simu, mama, nasafiri naenda huko. Nimepata mpangaji wa nyumba ya kwanza. Akiwa kule kule akaja na nyumba ya pili, alikuwa na nyumba nne. Akiwa kule kule hajarudi akaja na nyumba ya tatu. Akiwa kule akaja na nyumba ya nne. Kikifungwa kitu rohoni, we niambie, huyu dada anatamani kumwabudu Mungu katika roho na kweli, anatamani kuzidi katika Bwana, lakini kitu kimefungwa rohoni, hawezi kuvuka. Watoto wanakosa ada ya kwenda shule. Sangapi atakuwa na amani ya kumtafuta Mungu katika roho na kweli? Usipojifunza kujua kwamba wewe ni chombo cha sifa na Mungu anataka umwabudu yeye katika roho na kweli, na ya kwamba wewe umepewa kumiliki na kutawala, inakuwaje huwezi kumiliki na kutawala juu ya nchi? Akili yako isipofikiria na ukatafuta mlango wa kutoka, tutafundisha sana swala la viwango na bado hutasogea.
Bwana asifiwe. Tutafundisha mno na bado havitakuvusha. Ogopa kifungo cha kiroho. Kitu kikifungwa rohoni, kukitoa mwilini sio kazi nyepesi. Na watu wengi vifungo vyetu viko rohoni, halafu hatuelewi, hatujui, tunabakia tunalalamika tu, tunalalamika tu, tunalalamika tu. Tena nikiwa nimekaa hapo asubuhi, huyo dada amenitumia message, nilikuwa sehemu fulani. Bwana asifiwe. Alikuja akaniambia, mama, mimi nina tatizo. Niliolewa nikazaa na mume wangu mtoto mmoja, mtoto akafa toka mwaka 2010. Hivi nyinyi mlishawahi kuona hii kitu? Kwa nini? Mimi na mama yangu, mama yangu alishakufa, mimi bado naishi. Nafsi inaongea kwenye kinywa cha binti na sauti unayoisikia ni ya kiume. Bwana asifiwe. Mama yangu alishakufa, lakini aliniachia mimi kazi ya uchawi. Hawa watoto nataka niwarithishe hii kazi, hawataki. Sasa mimi niwafanyeje? Nimeamua nimuoe ili asiolewe. Kwa hiyo nilimfanyaje? Niliua mume wake. Kwa hiyo baada ya kuua mume wake, huyu sasa ni mke wangu, hawezi kuolewa. Hivi nyie mlishaona mtu anatembea na kichwa namna hii anadunda? Yule dada sijui alijua, alikuja sijui amevaa suruali. Nafikiri alijua kwamba ana hiyo shida. Ndio maana akajiandaa kabisa akavaa suruali. Yaani wakati tunakemea na kumtoa yule dada alikofungwa kwenye milima, kwenye ulimwengu wa roho, aligeuka akawa anatembea na kichwa, miguu iko juu. Miguu iko juu. Kwa nini? Sitaki afanye chochote. Kwanza ninamtumikisha na kazi zangu. Kazi gani? Za kuniletea nyama. Sisi kwetu kuna nyama zetu tunazokula. Nyie kuna watu mko hapa eti mkilala mnaota hizi ndoto. Nakwambia tutafundisha sana swala la viwango vya kimungu kwenye maisha yako, na bado hutakaa uone mlango wa kutoka. Hakuna kitu mbaya kama vifungo vya familia. Ni mbaya sana kwa sababu kwanza kina historia ya kwenu. Kinakufahamu wewe kuliko Yesu uliye naye. Maana kama kingekuwa hakikufahamu ungeshatoka kwenye hilo teso ulilonalo. Wewe una tabia ya leo unalala na huyu, kesho na yule, kesho kutwa na yule, na umeokoka, uko kwenye kanisa la Kipentekoste na unaomba na unanena mpaka kwa lugha, lakini unajifahamu kabisa maisha unayoishi ni ya dhambi. Unajua kabisa. Alafu unajitia moyo tunakwenda mbinguni. Kwa neema ipi? Wapendwa, hakuna neema kwenye dhambi. Bwana asifiwe. Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana na uache. Hakuna neema kwenye dhambi. Huanga tunafarijiana, tunakwenda mbinguni kwa neema. Hakuna kwenda mbinguni kwa neema. Tunakwenda kwa neema kwa sababu tumempokea Yesu, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini ametukomboa kwenye vifungo vya uovu ambavyo vilituzuia tusimjue Mungu katika roho na kweli. Ametuvika vazi linaloitwa utakatifu. Hiyo ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Yaani vingine vyote wewe fanya tu hizi mbwembwe. Shetani wala hana shida na wewe. Kwa nafikiri shetani ana shida na mbwembwe za duniani? Hana shida. Tukamfungua yule dada. Nikiwa nimekaa hapo mchana akanitumia message. Mama, namshukuru Mungu. Umenisaidia sana. Leo nikikaa kushona wateja wanakuja. Zile ndoto za kuota niko milimani, niko ninazini, kila siku ninachafuliwa, zimeisha kabisa. Mama nashangaa mpaka watu wananiambia kwamba nimebadilika. Watu nikikutana nao kwenye maombi ya asubuhi, message ziko pale kwenye simu. Wananiambia mbona sura yako imebadilika, umekuwa mzuri. Kuna watu wana sura sio za kwao. Usitarajie kwenda kiwango kingine kama umevalishwa sura ya miungu ya kwenu. Na mimi niliwahi kuongea siku moja nikasema watu wengi duniani wanaishi maisha yasiyokuwa ya kwao. Sio kiwango cha maisha Mungu alichokupangia. Kwa nini? Alisema ukamiliki na kutawala. Kwenye mstari ule wa 8 Biblia inasema Bwana Mungu akawabarikia, akasema zaeni mkaongezeke, Mkaijaze nchi na kuitiisha. Sasa unashindwaje kwenye elimu tu? Unafika kidato cha pili, mambo hayaendi, hutaki tena kwenda shule. Mwisho wa yote kidato cha tatu, mimba, shule imeishia hapo. Unakopa blaki, unaanzisha biashara. Badala ya biashara kukua, biashara inakufa. Umeshakopa, umekopa, unafika mahali mpaka unaanza kuuza vitu vya ndani ili kubusti maisha. Mungu anasema akawabarikia, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Inakuwaje wewe wakati wengine wanaongezeka, wewe unashuka? Wakati wengine wanapanda kiuchumi, wewe kiuchumi unadondoka. Wakati ni haki yako kupandishwa, ni haki yako kuinuliwa, maana uliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni haki yako kwenda viwango vingine. Haiwezekani mwaka wa kwanza kiwango kile kile cha kimwili na cha kiroho, mwaka wa pili unahesabu wingi wa miaka kwenye wokovu usiokuwa na matunda, usiokuwa na matunda, lakini nimeokoka na kwenda. Umemzalia Mungu nini kwenye wokovu ulio nao? Bwana asifiwe. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo watu wengi wanaishi maisha ambayo sio Mungu aliyowakusudia kwao. Shetani amegeuza future. Wakati ulitakiwa kwenda kaskazini, shetani amekugeuzia kusini. Ni kweli mmeokoka, lakini angalia viwango vinavyokwenda vya wokovu ulionao. Watu mna miaka mingi ya wokovu isiyokuwa mingi mno, ukalipuka mzimu wa wokovu. Mzimu unatuambiaje? Huyu ndio maana tulimuua baba yake, tukamuua mama yake, tukachukua mali za baba yake na mama yake tukatawanya. Kuna mambo yanatokea katikati yetu, tunafikiri ni vitu vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninakwambia, ukikaa kama kuhani, ukikaa kama mfalme uliyepewa kumiliki na kutawala juu ya nchi, ukayatiisha mambo rohoni, uwe na uhakika kwenye ulimwengu wa damu na nyama lazima kielewe. Utakaa ukielewesha, kwa sababu haya mambo yanataka nguvu ya akili ndogo mwilini. Bwana asifiwe. Si unanielewa nikisema akili ndogo mwilini? Akili ndogo mwilini, lakini akili nyingi rohoni. Kwamba saa wenzio wamelala, wewe wiki nzima saa 7 usiku, Bwana Yesu, ninapasua ngome za mizimu ya kwetu. Wangapi hapa tunaweza kuamka kwenye maombi? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Mzimu ukasema hatukutaka asome kwa sababu tulipochungulia rohoni namna hii, tuliiona nyota yake inasoma, huyu angekuwa katibu wa wizara fulani. Ili asiwe katibu, asisome tu. Nani atakuajiri wewe katibu wa wizara? Shule hujaenda, hata kama nyota inasema kwamba wewe ni katibu. Kwa binti kaishia shule kidato cha pili. Kuna watu hapa mlikuwa mna nafasi kubwa sana kwenye maisha yenu, lakini angalia elimu zilivyopigwa. Kila ulipopambana elimu ivuke, elimu haiendi. Lakini ndio hao hao ambao tukiimba sisi ni wamiliki na watawala kwenye nchi, tunatawala. Tumepigwa kwenye elimu, hakuna kuvuka. Tumepigwa kwenye ndoa, hakuna kuvuka. Wewe waone tu Wakristo wametembea namna hii, lakini ndoa nyingi ziko mochwari kama sio ICU. Wachungaji wanajua hichi nilichokisema. Nasema wachungaji wanaelewa. Kila siku kwenye mabaraza ya kusuluhisha ndoa. Mungu awatie nguvu watumishi. Mabaraza ya kusuluhisha ndoa yasiyoisha. Wakati watu wanaanza kupendana, waliitana sweetie, honey, helelele, mna majina mengi nyinyi mnayajua. Ghafla zinakuwa chungu, pilipili. Mnaanza kuwaweka wachungaji kwenye vikao. Kwa nini? Historia ya ndoa za kwenu inasemaje? Mungu alitaka uishi kwenye ndoa nzuri, lakini historia ya miungu ya kwenu ilishasema kwetu wake 6 Mume mmoja. Uwe na uhakika utateseka usipolijua hili, ili usimame kupangua. Hata kama wewe Biblia inakwambia ni mmiliki na mtawala kwenye nchi, sawa, unamiliki na kutawala, lakini miungu ya kwenu ilitangulia kupokea damu za makafara, damu za maagano, damu za matambiko, zikakuungamanisha kwenye maagano ya kwenu, zikakuwekea na alama, hupiti. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Tulifungua yule mtoto akatembea kabisa, alitembea, sijajua ameendeleaje. Tulifungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Fahamu ya kwamba huwezi kuabudu sawa sawa kama moyo wako hauko sawa. Huwezi kumwabudu Mungu vizuri kama huku ndani kumevurugwa. Wafikiria ndoa inakuvuruga, tuseme tu ule ukweli. Ukianza kuomba unalia machungu ya ndoa. Alafu sasa sisi tutasema kwa kweli dada leo ameomboleza kweli. Kumbe sio kwamba alikuwa anaomboleza, ila machungu ya ndoa yaliyoko huku moyoni ndio amemfanya aliye we, analia analia, anajikamua mafua, pengine labda huo uchungu huku ndani utatoka. Alafu tukimaliza, asante Yesu, kwa kweli leo Yesu ametuhudumia. Wapi? Kristo asifiwe. Fahamu kabisa huwezi kumwabudu Mungu sawa sawa kama kiroho hauko vizuri. Nikutana na dada mmoja. Dada alikuwa na biashara kubwa eti. Alikuwa ananionyesha picha kwenye simu. Bonge ya biashara. Mwenye alikuwa anauza, yeye ni fundi. Anauza vitenge. Kwa hiyo wateja wakija wanachukua kitenge kwake, wanashona. Kwa hiyo ujue anapata faida mara ngapi? Duka kubwa kabisa limejaa mikoba. Siku naingia dukani kwake hakuna mkoba hata mmoja. Ananiambia, mama, vitenge vyote unavyoviona hapa ni vya wateja, vya kwangu vya kuuza hamna hata kimoja. Nilishafikia hatua ya kwenda Dar es Salaam nafunga mabalo ya vitenge. Leo imekwisha kabisa. Kwa nini? Nilifanya urafiki na watu fulani na nikawa na waota. Ananiambia siku ya kwanza niliota niko nyumbani kwao. Ananiambia mtumishi, baada ya pale nilikuwa nauza, sijui hela zimeenda wapi. Ndio nimefika hapa niliko. Tulipoingia kwenye maombi haikuwa kazi nyepesi. Anabilingika mwisho yote ananiambia, mama, nimefungwa kwenye mti. Leta mikono huku nyuma na siwezi kutoa mikono huku imeshikiliwa. Ushawahi kuombea mtu akafanya hivyo? Yaani kwamba unaomba na anaonekana ufahamu umerudi, hawezi kutoa mikono yote miwili. Leta mikono mbele, sasa siwezi mama, imefungwa kamba. Tukaanza kukata zile kamba kwa jina la Yesu. Kata zile kamba kwa jina la Yesu. Kata zile kamba kwa jina. Tulikata zile kamba kwa jina la Yesu. Ghafla binti akashtuka. Kristo asifiwe. Huwezi kufanya vizuri kwa Mungu kama una kifungo cha kamba mikononi namna hii kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwenye ulimwengu wa mwili nikasema sasa mikono imefungwa. Watu wanakuja kununua dukani kwako, wanakupa hela. Hizo hela zinapokelewa na nani? Kuna mikono iliyowekwa mbele ya mtu mwingine ndiye anadaka hizo hela. Ya kwako iko nyuma. Kwa nini duka lisife? Kristo asifiwe. Huwezi kumwabudu Mungu sawa sawa kama mambo yako kimwili na kiroho hayajakaa sawa. Amen. Mithali sura ile ya 4. Kitabu cha Mithali. Kumbuka tunajifunza maisha na viwango. Nakupa kanuni ambazo zitakusaidia usipoyajua haya. Hata tungeongea mpaka tukafanyaje. Wewe fikiria huko kwenye kifungo rohoni. Kimwili unataka jambo livuke, linavukaje wakati rohoni limefungiwa? Kristo apewe sifa. Mithali sura ile ya 4 na ule mstari wa 2, Biblia inasema, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, pole penzi wa pekee wa mama yangu. Bwana asifiwe. Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiiache sheria yangu. Unatamani kuona Mungu anakuvusha, tamani kutembea na sheria ya Bwana. Kwenye Zaburi sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani kwa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye huitafakari usiku na mchana. Yako maneno mazuri sana yameendelea pale chini kwa habari ya sheria ya Bwana. Lakini leo walokole wengi tuna utani sana na Mungu. Tuna utani mno na Mungu sana. Mimi ngoja niwaulize waimbaji wa kwaya mlioko hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mfano, mna mazoezi ya kwenda kurekodi, afu mnapatana wiki nzima mazoezi, tutaanza saa 7 mpaka saa 12. Hivi kuna mtu atakosa zoezi? Nyie wanakwaya, kuna mtu atakosa zoezi? Lazima wote mtahudhuria. Lakini mpatane sasa kwamba siku 7 tunafunga, hatutaimba, ila tutakutana saa 10 kila siku kuomba. Muwe wa kweli kabisa. Dada amesema ehe, na wengine tuwe wa kweli kabisa na Mungu anatuona. Ni nyepesi eh? Ni rahisi kivile, ni ngumu sana, lakini kuimba ni rahisi, kufunga na kuomba ni ngumu sana. Hata nyinyi mnakiri, na ndio maisha mnayoyaishi. Nimesema walokole wengi tuna utani na neno. Huo ndio ukweli. Tena tukishatumbukia kwenye makanisa yetu ambayo tunajua kwamba sisi tunaomba, ndio kile mtumishi aliongea asubuhi akasema watu wengi tunatembea na mob psychology. Ukiulizwa unasema sasa ni nguvu ya neno, kule kwetu sisi ni walokole. Sema mimi ni mlokole. Unasemaje sisi ni walokole? Nani atakayebeba mzigo wa mtu mwingine? Bwana asifiwe. Na ndio kitu kimetukwamisha watu wengi. Huwezi kumwabudu Mungu sawasawa kama sheria ya Mungu haijakaa sawasawa ndani yako. Hebu tamani sheria ya Mungu ikutembeze kila mahali paliko na kifungo. Tamani Mungu aingilie kati. Kongamano hili la tarehe 5 mwezi wa 3 mapema sana 2022 liwe la maajabu kwako, lilete mageuzi kwenye maisha yako. Usibakie pale pale kwenye mazoea kwamba mimi ninaabudu kwenye kanisa la Kipentekoste. Sema nimeokoka na ninampenda Yesu, nimekombolewa kwa damu ya Yesu na ninasafiri kwenda mbinguni. Wewe acha kutembea na neno la wengi kwamba nasali Church of God. Wewe Mungu hahesabu madhehebu. Mungu anaangalia mtu, anasema mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, atetemekae asikiapo neno langu. Sio dhehebu hili ndio nitakaloliangalia. Mungu anatafuta mtu. Kwenye kitabu cha Ezekiel anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama ili atengeneze ukuta wa boma uliobomolewa. Sikuona. Mungu atafuti watu. Mungu anatafuta. Tamani kutembea kwenye sheria ya Bwana ili ikupe amani ya kuishi kwa ushindi. Huwezi ishi kwa ushindi kama sheria ya Bwana haijakaa sawasawa ndani yako. Bwana asifiwe. Huwezi. Hata mwenyewe unajua ulivyokwama. We kila unachojaribu kimepigwa, ndoa imepigwa, familia imepigwa, watoto wamepigwa, biashara haziendi. Saa ngapi utakuwa na amani? Saa ngapi utaomba sawa sawa? Kristo apewe sifa. Viwango ni pamoja na mabadiliko. Kama miaka ya damu na nyama inaongezeka, kwa nini miaka ya wokovu isiongezeke? Kama miaka ya damu na nyama inaongezeka, kwa nini viwango vya mambo mengine vibakie rigid pale pale? Mwaka jana ulikuwa hapa, mwaka huu tena unaanza kudrop kurudi nyuma badala ya kwenda mbele. Biashara nyingi za walokole ndio zinazofeli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio zinazofeli zilizo nyingi. Na sisi tunatamani Mungu atuinue tuwe wa viwango vingine, kwani hatuwezi kumtumikia Mungu bila fedha. Haiwezekani.
Hakuna. Yaani usiniambie kabisa kwamba mimi ninajua tu kuomba, ninaomba katika roho na kweli, haijalishi hata kama sina fedha. Haiwezekani. Mimi nilisema siku moja nikasema, na ndio maana walokole tukiendelea kukaa bila fedha, wale wenye fedha hata kama hawamjui Mungu ndio watakaoendelea kututawala makanisani. Kwa nini tunampaje uongozi mtu ambaye hana hela? Hata kama tunatafuta 10,000 tunatoka jasho. Kristo asifiwe. Yaani mnatafuta 10,000 mnatumia nguvu kubwa. Kwanza walokole hata kutoa sadaka nako ni kesi, maana ukitoa 1,000 kwanza unang'ata na meno. Yaani kwa kweli leo nimetoa sana buku. Sasa kwa nini viongozi hata kama hawajaokoka, kama wana hela, tusiwape uongozi watusaidie kufanya kazi ya Mungu kirahisi? Halafu we mimi naomba katika roho na kweli bila hela, utakaa sana na heshima haiji. Pambana kutafuta hela kwa viwango. Tamani Mungu akutoe kwenye vifungo. Unapotoka kwenye vifungo ukigusa, hata kama unauza nyanya, nyanya zibarikiwe. Hata kama unauza vitunguu, vitunguu vibarikiwe. Hata kama unatembeza matango, matango yabarikiwe. Mungu akuinue kwenye hicho hicho kidogo unachokifanya. Haiwezekani unaanza biashara ya matango mtaji 5,000, kufika Ijumaa umebakisha 2,000, 5,000 imeisha. Ndivyo biashara zetu nyingi zilivyo. Kwa nini? Zimeshikiliwa rohoni na shetani anajua. Ndio maana hata Farao alimwambia Musa kwamba unatoka, toka tu na wazee, vijana waache na mali hizi acha. Musa akamwambia nikitoka natoka na vijana, natoka na watoto, natoka na wazee, natoka na dhahabu, natoka na kuku, hata ukwato siachi. Kwa nini? Nina mwendo wa safari ya siku 3. Nikifika jangwani, Mungu amesema tujenge madhabahu. Tunapojenga madhabahu, tunatakiwa kutoa sadaka. Na kuachiaje dhahabu? Nitatoa nini sadaka? Wengi tumekubali kuja kanisani, uchumi tumemwachia shetani ameshikilia. Kwani uongo? Na wewe unajijua kabisa kwamba uchumi wako shetani anakaa nao. Bwana asifiwe. Ukija kanisani watu wakianza kunyanyuka kuja kutoa sadaka, hii jamani, mimi mwenzenu sina. Unamwachiaje shetani vitu vyako? Kwamba wewe umetoka, hela umemwachia shetani, uchumi umemwachia shetani, watoto umemwachia shetani. Natamani leo Mungu akufungue ndani. Ukifunguka ndani ni rahisi kutembea. Ndani kusipofunguka huwezi kutembea kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Utabakia umestaki mahali afu unafikiria kwamba unatembea. Kristo apewe sifa. Lakini jambo lingine ni kwamba Mungu anajali viwango vya ibada. Tambua kwamba Mungu anajali viwango. Blaza alifundisha asubuhi kwa habari ya viwango. Kesho kutwa B, siku nyingine C, unaanza 1 mpaka 100. Kristo asifiwe. Lakini wengi tunataka tuanze 1, ghafla T 100 ufiki. Na wanaoendaga hivyo, walioenda wote waliishia njiani. Hatua kwa hatua, 1, 2, 3, 4, hata kama ni biashara, 5, 6, 7, 8. Mungu anaenda na kupandisha kidogo. Usiridhike na hali ulionayo kimwili na kiroho. Unataka viwango vingine. Tamani Mungu aingilie kati. Kristo apewe sifa. Yohana sura ya 4. Nataka twende tukaombe. Jue nimeshamaliza. Bwana asifiwe. Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa 23 hadi mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi wa 24, Biblia inasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hawa wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anajali viwango. Haleluya. Usikubali kuendelea kumwabudu Mungu kila siku kwenye mazoea. Kila Siku umekaa hapo hapo tu, mimi naimba kwaya. Tena makanisani hamna watu wanatutesa kama waimbaji wa kwaya. Kweli sijui labda kwa kanuni, waimbaji wasumbufu. Si hata nyinyi mnajijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Shetani anajua kabisa kupitia uimbaji watu wengi wanavutwa na uimbaji kanisani. Kwa anawavuruga waimbaji ili kuwavuruga waimbaji iwepo sababu ya kuvuruga na kanisa zima. Ndio kesi iko hapo. Bwana asifiwe. Matokeo yake watu wengi wamekaa kwenye ule ule hali, yani leo yuko hivi, kesho yuko hapo hapo, kesho kutwa yuko hapo hapo. Mungu anajali viwango, anasema waabuduo halisi, halisi, halisi. Halisi ina maana anaongelea utu wa ndani. Yaani unajua unaweza ukakaa hapa tukakuona na wewe ni muabudu kweli, kumbe mchawi. Huu mfano si ndio mwepesi zaidi? Si ndio umeeleweka vizuri zaidi? Yaani tukikuangalia hivi tena, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe jamani, Mungu akubariki. Kumbe usiku anapana ungo. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Halisi, yani lile neno halisi linaongea kwa habari ya utu wa ndani, kwamba ukimwabudu Mungu kwa utu wa ndani katika roho na kweli, uwe na uhakika Mungu atakupandisha viwango kabisa. Kaa kwenye uaminifu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Alafu kama unafanya kazi, fanya kazi kwa bidii. Simama, jitenge kwenye madhabahu ambazo unajua. Unajua kama ninakaa kwenye madhabahu hata akili yangu tu itanifundisha, nitaona. Kuna kitu mwaka jana umepambana nacho na leo tena kinarudi na kesho tena kinarudi. Hufunguki tu akili ya kujua kwamba hii ni madhabahu ya kwetu inanifuatilia. Ukaanza kupangua hiyo madhabahu kwamba kwa jina la Yesu ninapangua hiyo roho ya kurithi kwetu, mimi ninajitenga, ninatoka hapo kwenye sheria ya dhambi na mauti ambayo imenishikilia kwetu, naitaka sheria ya roho wa uzima. Anasema waabuduo halisi. Kwenye uhalisi ndio kwenye viwango vya kuinuliwa. Kwa nini? Mungu ni roho. Mungu sio mwili. Mungu anaiangalia sana roho ya mwanadamu. Mungu anajua kabisa roho ya mwanadamu ikikaa kwenye uhalisi wa kiungu kabisa, mwili ni rahisi. Mwili ni rahisi sana. Kwa nini? Mwili utatii maamuzi ya roho. Roho ikisema sikiliza mwili leo nafunga, mwili hauna maamuzi. Kristo asifiwe. Kwa nini miili yetu inapata nafasi? Tumeipa nafasi miili. Kwa hiyo inachokifanya inaiminya roho. Roho inakosa maamuzi. Mwili ukisema sifungi, kwa nini? Nina vidonda vya tumbo. Umemalizwa. Bwana asifiwe. Mwili unapotaka kuikimbilia dhambi, roho inasema sikiliza mwili, mimi nataka kwenda mbinguni, usinichoshe, tulia, nataka nikae na Bwana. Mwili utatii. Lakini kama mwili ndio una maamuzi kwenye maisha yako kuliko roho yako, ndio maana Mungu anasema waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumbe tunawaabudu wengine fake eti. Au Biblia yangu ndio imekosea? Biblia inasemaje pale? Ni kweli waabuduo halisi, waabuduo halisi. Kwa hiyo uwe na uhakika kama kuna halisi na fake zipo. Sasa wewe uko wapi? Kwenye halisi, kwenye fake? Rahisi sana kusema mdomoni kwenye halisi, ila uhalisia unao wewe. Wewe ndio una uhalisia wako, kama kweli wewe ni halisi ama ni feki. Lakini kama unataka viwango vingine, tamani kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ili uwe mwabudu halisi katika Bwana, ikusaidie kwenda viwango vingine juu ya maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Viwango haviji kama rohoni hakujakaa sawa na Mungu. Kaa sawa na Mungu, tembea na Mungu, tamani Yesu akuvushe, tamani akupe neema ya kumiliki na kutawala, uone namna ambavyo Mungu atajifunua kwako. Kristo asifiwe. Lakini pointi nyingine inasema ubora wa ibada Unategemea mahusiano ya ushindi kwenye maisha ya mtu. Ili uweze kumwabudu Mungu, inategemea ushindi ulionao. Yaani kuna vitu hujashinda, huwezi kumwabudu Mungu sawa sawa. Yaani kama kuna mahali unashindwa, rafiki, huwezi kumjua Mungu sawa sawa. Yaani Biblia inasema tena mjue sana Mungu ili uwe na amani, si ndio? Na ndipo mema yatakapokujia. Ushindi wako ndio ubora wa ibada yako. Na ndio maana wakati mwingine unamwambia mtu piga makofi ya juu mengi kwa Bwana tu. Yaani kuna mtu anaingia ibadani amekasirika, mpaka anatoka amekasirika. Kaka aliongea. Ukiona mtu siku zote amekasirika, ujue tu hapa anauleta mwili kwa sababu ameshashindwa kabisa. Kwa hawezi kuwa na ibada bora. Umeshashindwa kwenye ndoa, na kwambia hivi, hata kama ungejibaraguza namna gani, itafikia tu wakati utafanya. Kwa nini? Hiyo ndio halisi ya kwako. Umeshindwa mahali. Kwa ushindi kwenye maisha yako ya kielimu, ushindi kwenye maisha yako ya kindoa, ushindi kwenye uchumi wako, ushindi kwa majirani, ushindi kwenye kila eneo, ndio vitakavyokupa ubora wa wewe kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Uwe na uhakika kimojawapo kikifeli, huwezi kuwa sawa kwenye ibada. Hata kama tungejitahidi namna gani kukuchangamsha ili ukae kwenye ibada, huwezi. Sasa hii ni kesi ambayo inaanzia rohoni. Ukishinda rohoni, utashinda mwilini. Ukishinda mwilini, utaabudu sawa sawa. Amen. Shetani ana makusudi sana. Mwambie jirani yako, shetani ana makusudi. Ukizijua hizi siri utapona. Omba Mungu akupe kushinda mwilini. Omba Mungu akupe kushinda rohoni. Uone kama utaichukia ibada. Kristo asifiwe. Kakangu alisema, yani mimi nasikiaga raha nikikaa huko. Mimi ndo nimeshakuwa kichaa kabisa. Hivi nyinyi mliona wapi mwanamke siku 8 sipo? Afu na yule baba amekuaga mpole tu maskini, afanyeje sasa? Kristo asifiwe. Hivi hapa nimerudi Jumatatu kutoka Bunda. Kikaa tena kidogo naenda kwingine 8. Afu nikiwa kwenye hizo yani ndo nasikia nina amani kweli kweli. Nasikia raha. Afu nikimnyanyasaga shetani ndio nasikia kuongezeka kilo za kiroho na za kimwili. Kristo asifiwe. Kwa nini? Najua mahali alikonipandisha. Wewe unafikiri hata huyu baba kuamua kuniruhusu kwamba mama tumika, usifikirie tumetoka pepesi. Lazima kuna ushindi tumeuvuka. Tulipofika hapa, hata yeye mwenyewe akapiga saluti kwa mzee wa siku, mzee wa siku, sina neno, sina neno. Hivi mtumishi amesema hivi vyombo vyote hivi ni vya kwetu. Nilitesekaga kipindi fulani nimeandaa mkutano. Ile kitu nilifanya huyu baba aanze kupambana kutafuta vyombo. Bwana asifiwe. Tumeandaa mkutano wa Injili. Kina mchungaji Kanunu kipindi hicho sijamjua, sasa wenzie wakaniahidi vyombo tutakupa. Jumatatu mama, ili ni gharimu ile kitu ikafanya huyu baba aseme tutafute vya kwetu. Wewe unahubiria vya kwetu, tusipate shida, maana watumishi nao vyombo vyao vina kazi makanisani. Kwa raha zote tukaanza kupambana kutafuta vyombo. Huyu baba kila siku yuko kwenye mitandao. Mama leo nimeona vyombo, mama leo nimeona hiki, mama leo nimeona hiki. Tunatoa wapi hela? Tunakaa tunashauriana, unajua tukifanya hivi tutafika hapa, tukifanya hapa tutafika hapa. Unajua hadi raha yani hadi unasikia furaha ya kutumika. Kristo asifiwe. Sasa leo tuna uhuru wa kuandaa makongamano tunavyotaka. Kwa nini? Hatuendi kuomba chombo kwa mtu. Ushindi unakupa kumtumikia Mungu kwa raha. Omba Mungu akupe kufanikiwa kimwili na kiroho. Uone kama utachukia kwenye ibada, uone kama utaongeza. Lazima ubora.